Ofisi ya msajili wa vyama vya siasa nchini imeanza zoezi la uhakiki wa vyama vyote vya siasa ambavyo vimesajiliwa kwa usajili wa kudumu, na lengo kubwa la kufanya uhakiki huo ni kuangalia mwenendo wa uendeshaji wa vyama hivyo kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa. Miongoni mwa vyama ambavyo vimefanyiwa uhakiki huo kwa siku ya leo ni chama cha UDP.
Na hili zoezi linafanyika kila mwaka, na lengo ni kuhakikisha kwamba vyama vya siasa wakati wote baada ya usajili vinakuwa vinakidhi matakwa ya sheria. Kwa hiyo tunaangalia masharti ya usajili na yapo mengi, mfano kwamba chama cha siasa kina ofisi, chama cha siasa kina viongozi wa kitaifa wanaohitajika kwa mujibu wa sheria, na wale viongozi ni lazima wawe kutoka pande zote mbili za muungano, kutoka Tanzania Zanzibar na kutoka Tanzania bara. Chama cha siasa kina katiba, kina kanuni ambazo zipo na wanazitumia. Chama cha siasa kina bodi ya wadhamini wa chama ambao iko hai kwa mujibu wa sheria.
Mwenyekiti wa UDP Cheyo kwenye uhakiki wa chama chake akaeleza changamoto za kisiasa zinazowakabili.
Kama wewe utapokea kadi za chama kingine, basi hizo kadi uzirudishe kwa chama hicho, ile kile chama kitumie kama nyaraka ya kuweza kuondoa wale ambao wamerudisha kadi yao katika orodha yao. Lakini la pili ambalo tunalofanya makosa kila wakati kufuatana na sheria mpya, wewe unaenda kwenye mkutano wa hadhara unaanza kuuza kadi ya kugawa kadi, na kadi yenyewe inazungumzia juu ya tawi lako ni lipi. Sasa kama unagawa kadi hadharani, hao watu wameingia kwenye tawi lipi?
Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.